Sisi wote tuliochaguliwa, upande wa serikali, upande wa upinzani, tumechaguliwa na wananchi wa Kenya, na sote tuko na majukumu. Wale wa serikali wako na jukumu ya kuendesha policy na program ya serikali. Wale wa upinzani kazi yao ni kufanya oversight na kusahihisha mambo ya serikali. Sisi wote tuko na majukumu ya kikatiba, and I have no issue with our friends in the opposition. They are discharging a constitutional responsibility of oversight, and we have even made things easy for them. I have given instructions that members of my cabinet should go to parliament and answer questions from the people's representative in parliament because we believe in an accountable government. Vile vile nimesema hata kama wanahitaji ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali, awe na ofisi kubwa, tumtengenezee tarumbeta kubwa, awe anasema asubuhi serikali imekosa hapa, jioni serikali imekosa hapa, mambo hiyo ingine, so that we can all have a responsible government. Ile kitu tunakataa, na hata nyinyi watu wa Sang'alo na Bungoma lazima mkubali, tuwache fujo, tuwache vita, tuwache kuwapiganisha Wakenya. What we cannot accept, because it is unconstitutional, it is undemocratic, it is unpatriotic, it is against the rule of law, is violence in our politics. Organizing violence to destroy people's property, organizing violence to destroy public property, including burning roads and burning public infrastructure, is undemocratic, it is unpatriotic, it is against the rule of law, it is unconstitutional, and it should not happen in the Kenya of the 21st century. And I want to ask all leaders, whether they are past or present or future, not to engage and not to make violence of any currency. And violence will not be of any currency in the politics of the Republic of Kenya. Tunaelewana jameni? Sisi wote ni nchi ya amani. Tunataka hawa vijana wetu tuwapangie mambo ambayo yatawafaidi. Fujo, kuharibu mali, kuharibu biashara, kupiganisha watu, hiyo ni mambo ambayo inaturudisha nyuma kama Kenya, and it is not just unpatriotic, it is also primitive for people to engage in violence. Tushindane na akili, tushindane na mawazo, tushindane na sera. If you have a better idea, sell it to the people of Kenya. If you have a better program, sell it to the people of Kenya. Watu wa Kenya ni werevu, they will differentiate between a good and a bad idea. Ama namna gani? Tunaelewana jameni? Tutashirikiana hivyo? Tutatembea pamoja? Watu wa Sang'alo tumekubaliana?